Ikiwa bado dirisha la usajili halijafunguliwa, lakini tayari timu mbalimbali zimeanza kufanya usajili, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kukiwa na maombi ya wachezaji 11 wanaotoka au wanaotaka kujiunga na timu hiyo. Hayo yalisemwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Zakaria Hanspoppe, huku akitamba hawana haraka ya kusajili pamoja na kupokea maombi hayo. Akizungumza na Extra Online TV, Hanspoppe amesema kuwa hata ukiwa na pesa nyingi lakini huna maarifa ya kutengeneza timu bora ya ushindani ni sawa na bure, huku dongo hilo akilitupa kwa watani wao wa jadi Young Africa baada ya siku chache kuingia mkataba wa shilingi bilioni 41 na Azam Media. Amesema endapo klabu za ligi kuu bara zitashindwa kujizatiti na kufanya usajili kwa kufuata mahitaji ya benchi la ufundi, wataendelea kutoa mataji kila msimu na wao watabaki kuwa wasindikizaji tu katika kila msimu. Amesema uwekezaji ndani ya klabu yoyote ni kwa ajili ya kuimarisha timu, lengo ni kuonyesha ushindani na kukuza klabu iweze kuingia kwenye ushindani kimataifa na ligi ya ndani, huku akifafanua wao sasa wanataka kuwa klabu bora Afrika na ligi ya ndani tayari wamejipima na kuona wamepiga hatua zaidi katika michuano ambayo imekwisha kuendelea. Hadi sasa nina majina ya nyota 11 kimataifa wanaomba nafasi ya kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi Simba msimu ujao. Hivyo wanaosema timu yetu imeshindwa kufikia dau la kuachana na mchezaji si za kweli, tunaweza kumsajili yoyote atakayehitajika na benchi la ufundi kwa gharama yoyote ile katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sijaona mwendelezo mzuri wa usajili bora kwenye timu kama ilivyokuwa Simba ndani ya msimu minne au misimu minne sasa tuliofanikiwa kutoa taji, na endapo klabu zitashindwa kujizatiti basi Simba itaendelea kutawala kwa misimu mingine mingi inayokuja, alisema wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kuendelea kutujuza kuhusiana na swala zima la usajili katika klabu hiyo, na ameweza kuteta kwamba wana tayari majina 11 wa wachezaji kimataifa ambapo wanaomba nafasi ya kuja kuchezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ila wao bado wana mtazamo wa kuangalia ni yupi anafaa kucheza katika klabu hiyo, kwa kuwa benchi la ufundi wanaweza kujua au kutambua ni gharama gani wanapaswa kuzitumia kwa ajili ya kusajili wachezaji ambao wanahitajika katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ameweza kusema ubora wao ndani ya miaka hiyo hakuna mchezaji ambaye hana matamanio ya kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwemo wa kigeni, hivyo hawaoni nafasi ya kukosa mchezaji kutoka mataifa wanayotamani kupata mchezaji, huku akiweka wazi kuwa labda wachezaji wa ndani tu ndo kuwa wanakuwa na tabu nyingi. Ila kiongozi huyo ameweza kusema kuwa kwa level walionayo sasa hawapo tayari kushindana na hawababaishwi na tetesi, wanachokifanya ni utekelezaji, mambo yakiwa sawa na muda ukifika nyota wapo waliosajiliwa ndio watakapo waweka wazi kwa ajili ya utendaji kazi katika msimu ujao wa ligi, lakini pia katika kushiriki ligi kimataifa kama ambavyo wanatarajia katika kushindana baada ya kuishia katika robo finali kutolewa out na Kaizer Chiefs kwa bao 4-0 katika uwanja wa South Africa kule. Lakini walipokuja barani Afrika ambapo waliweza kucheza katika uwanja wa Mkapa, ubao ukasoma klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bao 3 huku Kaizer Chiefs ikiwa ni 0, wakiwa wameshindwa kwa bao 1 tu. Basi hiyo ndio ilikuwa mtazamo wao baada ya kufungwa. Basi wana mengi ya kutazamia kuhusiana na michezo kimataifa katika msimu ujao, lakini pia Hanspoppe ameweza kuzungumza mengi kuhusiana na masuala mazima ya usajili, ikiwa pamoja na kusisitiza kwamba dirisha la usajili bado halijafunguliwa, japo wana taarifa au wameletewa maombi na wachezaji 11 ambapo wanatamani kuitumikia au kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akitupa kijembe katika watani wao wa jadi ambao wamekwisha kusaini dili la shilingi bilioni au mkataba wa shilingi bilioni 41 na Azam Media, huku akiwaeleza unaweza ukawa na pesa nyingi lakini ukakosa maarifa katika kuandaa au kutengeneza timu bora ya ushindani ambapo itakuwa ni sawa na bure, ambapo ameweza kuwapa hili dongo klabu ya Young Africa baada ya kupokea dili hilo, huku akiendelea kuwajuza kwamba wao hawana haraka katika swala zima la usajili, bali ni swala la muda tu, na bodi ya ufundi wataendelea kutazamia kuhusiana na wachezaji ambao wanahitaji katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram.
Pamoja na Twitter, ukinifollow itapendeza zaidi, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani.